Ndumu, tunakula mandumu, tunakula bangi, tunakula misokoto. Yesu Kristo akatukamata. Mara tulikokuwa tumekamatwa hali ya kiroho, ukitaka kuacha uwezi, ukiacha utaka kuacha uwezi, na kwaya unaimba, unapiga na zile step, unapiga na zile step na kwaya master, lakini tulishindwa kuacha dhambi. Kwaya master mwenyewe na kidogodogo kiko nyuma hapo, kinaenda kinaimba namba 2, sauti ya pili.
Hapo.
Wakati mwingine anapofanya hivi, kumbe anamwambia baadaye.
Amina, amina, amina.
Akipiga mkono, kumbe ndo anampa ishara kule kule kwa siku ile. Kwa kwaya master mwenyewe amepigwa yuko hoi. Waimbaji wanakwaya wamepigwa wako hoi. Mwenyekiti wa kwaya amepigwa yuko hoi. Wote wako tabani wanapumulia mpira. Siku moja Yesu akanikuta nikiwa nakula ndumu, akasema, mwanangu, ndumu imekutupa Segerea miezi 6, ndumu imekutupa kituoni polisi, imekutupa mara nyingi. Jioni ya leo badilika, jioni ya leo mrudie Yesu Kristo, jioni ya leo mrudie Yesu Kristo. Yesu akanirudia, Yesu akanirudia, akasema, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Anasema nira yake ni laini na kamzigo kake ni kapesi.
Haleluya. Amen.
Wewe una mzigo uliokuwa nao. Wanawake wanne lakini bado utosheki.
Ndio.
Huo ni mzigo.
Kabisa.
Yaani wanawake wanne 4G lakini bado kuna shida. Sio tatizo la kawaida. Hilo tatizo linamhitaji Yesu. Yaani 4G haijakutimizia haja hilo tatizo.
Ndio.
Ndio maana usoma habari za Sulemani, alikuwa na mapepo.
Ndio.
Huwezi ukawa na wanawake 700, wale wa kubipu bipu 300. Hilo ni pepo.
Ndio.
Ndio baada ya kutubu na kuwekewa mikono pepo zikatoka, alafu anasema yale yote niliyofanya yalikuwa ni ubati na kujirisha nini?
Upepo.
Upepo. Acha kujirisha upepo, njoo kwa Yesu jioni ya leo.
Amen.
Acha kujirisha upepo, njoo kwa Yesu jioni ya leo. Njoo kwa Yesu jioni ya leo.
Amen.
Umetafuta faraja kuvuta bangi. Na nataka nikwambie bangi wala haiondoi mawazo.
Ndio.
Haiondoi mawazo.
Ndio.
Yaani hiyo bangi ndio inakupa tena matatizo.
Ndio.
Maana unavuta, unaona haijakolea, unaendelea kuvuta, haijakolea, unaendelea kuvuta, baadaye unaongezea na unga. Unakuwa teja. Yuko Yesu Kristo jioni ya leo. Yuko mwanaume wa wanaume.
Amen.
Anakuita kaka yangu. Anakuita dada yangu. Usikatae jioni ya leo, ni jioni yako.
Amina.
Huwezi kujua usiku wa leo itakuwaje. Unajipa uhakika kwa sababu ya hiyo ahadi uliopewa. Leo weekend saa moja moja samaki. Wewe maisha yako huyajui ya baadaye. Inawezekana mauti yamekutegeshea katikati ya daraja la huu mto wetu. Daraja umetegeshewa mauti ya ajali. Ndugu yangu, mkubali Yesu, hata kama ukifa leo unaenda mbinguni.
Amen.
Umeahidiwa. Leo weekend tukale bata, bata kwa mlija, bata kwa mlija. Hakuna bata ya kwa mlija, mnaenda kujipesa. Yuko mwanaume wa wanaume, yuko kamanda wa makamanda, yuko jemedari wa majemedari, yuko mfalme wa wafalme, yuko nabii, yuko mtume Yesu Kristo, yuko mwalimu wa walimu, yuko mchungaji wa wachungaji. Oh, ni Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Yesu Kristo. Hebu njoo hapa tuombe. Sitaki nijichoshe, nitasema mengi we nabakisha na ya kesho pia. Tunabakisha na mengi. Haleluya.
Amen.
Njoo niombe pamoja na wewe. Ulioko chumbani kwako, njoo niombe pamoja na wewe. Kuna mara Biblia inasema ya kwamba siku hiyo wewe unayemwamunea aibu Mungu, na yeye atakuonea aibu wapi? Mbinguni. Atakuonea nini?
Aibu.
Njoo choropoka. Wala usimwangalie huyo mtu, wala hana hata sehemu ya kukupeleka kabisa. Wala usimuogope yule ambaye mmeahidiana naye, hana hata mbingu ya kukupeleka. Na wakati mwingine akinyosha hivyo biblia anaweza kukutoroka kuacha hapo umelala, akakimbia zake. Njoo kwa Yesu Kristo.
Amen.
Wewe ambaye hujiwezi lakini unasema hiyo injili ninamtaka Yesu, nyosha mkono wako kwa uliko kwenye chumba chako.
Kwenye sebule yako. Hebu tumwabudu Mungu wimbo huu. Oh, yeah. Tusogee watu wa Mungu. Sogea. Oh, ninakuabudu. Tusogee watu wa Mungu. Tusogee, tusiogope. Kamanda haifai, tusogee. Njoo mtu wa Mungu. Njoo, usiogope, njoo. Njoo. Njoo mtu wa Mungu, njoo tuombeane baraka. Njoo kamanda, usiogope. Njoo mtu wa Mungu. Hebu tuimbe. Mungu wetu Baba tunakuabudu. Mungu wetu Baba tunakuabudu. Oh Yahweh Baba tunakuabudu. Mungu wetu Baba tunakuabudu. Hey Yahweh Baba tunakuabudu. Abudu Mungu. Mungu wetu tunakuabudu.
Yes, yes.
Uliyeshinda kifo na mauti, tunakuabudu. We Baba we, Baba tunakuabudu.
Yes.
Imba. Oh, tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Oh. Yesu tunakuabudu. Tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Unaeli tunakuabudu. Tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Mlinzi tunakuabudu. Uwe unasogea. Haleluya. Haleluya.
Abudu Bwana tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Tunakuabudu Bwana tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Oh, tunakuabudu Bwana tunakuabudu.
Oh. Nisikilize sasa. Wewe ambaye unamhitaji Yesu. Biblia inasema siku za kuishi mwanadamu si nyingi, ni chache, na hizo chache zimejaa shida, zimejaa matatizo, zimejaa tabu. Unasema jioni ya leo ninamhitaji Yesu, ninamhitaji Yesu. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Unasema mimi kabisa ninamhitaji Yesu. Uko nyumbani kwako wewe, nyosha tu mkono, kaka yangu, mama yangu. Lakini tulioko hapa ambaye kabisa unasema sijaokoka, lakini kwa neno la leo ninakuhitaji Yesu, ninasalenda. Nahitaji ukae ndani ya moyo wako. Na Yesu kukaa ndani ya moyo wako habadilishi, hakubadilishi rangi. Anataka aingie ndani yako, halafu yeye awe kiongozi. Nyosha mkono wako tu, nyosha mkono wako, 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 nyosha mkono wako. Fatisheni maneno haya, tuseme: Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunaomba, ninaomba nirehemu, nitakase dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozijua na nisizozijua, ukanioshe kwa damu yako ya thamani, na jina langu likaandikwe kwenye kitabu cha uzima na kukataa shetani na kazi zako zote, na kazi zako zote, na mipango yako yote.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunaomba, ninaomba nirehemu, nitakase dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozijua na nisizozijua, kanioshe kwa damu yako Yesu, kwa jina langu likaandikwe Kwenye kitabu cha uzima na ukataa shetani na kazi zako zote, na kazi zako zote, na mipango yako yote.
Umenitesa sana, lakini yatosha.
Umenitesa sana, lakini yatosha.
Kuanzia leo, Yesu, kaa ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo, Yesu, kaa ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Hebu chapia makofi mazuri.
Amen. Amina, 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 amina.
Umeokoka. Kwa maneno hayo machache umeokoka.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Tutaenda sasa kuomba kwa ajili ya wale ambao wana mahitaji. Ni mgonjwa, kuna shida unayo kabisa, unaisikia mwilini, na si shida ya mwili, lakini kuna shida inawezekana kwenye uchumi, inawezekana kwenye familia, kwenye ndoa, jambo lolote. Unasema kabisa, nahitaji mtumishi wa Mungu niombee, wachungaji mniombee. Sogea mbele, mtu wa Mungu, wala hatutakuuliza wewe, njoo hapa mbele, tunakuombea. Hatutakuuliza, hatutakuuliza. Tunasema kuna jambo nahitaji Mungu afanye kwenye maisha yako. Sogea mbele, mtu wa Mungu, usiogope, usiogope. Sogea, usiogope, kwamba Mungu afanye kwenye maisha yako. Inaweza ikawa si uchumi, si afya, lakini kuna jambo ambalo kwako limekuwa shida, tatizo, na unahitaji msaada wa Mungu. Sogea, mtu wa Mungu. Amen. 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 Haleluya. Hebu tuweke mikono kwa ajili ya mama, tumuombee kile ambacho Mungu anahitaji kwa Mungu. Haleluya.
Amina.
Kile ambacho anahitaji kwa Mungu.
Amen. Lakini na wewe ulioko huku usinyamaze, nyosha mkono wako. Amen. Sisi wote ni watumishi wa nani? Wa Mungu.
Bwana
Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, peke yako unayestahili sifa pamoja na utukufu.
ninamleta mama huyu. Ninamleta mama huyu.
Tunamleta mama huyu mbele yako, na wewe ndiye unajua hali yake, unajua miaka yake, unajua kazi zake, unajua na shughuli zake, unajua na haja yake ya moyo wake.
Mungu wetu Yesu Kristo.
Neno lako Mungu Baba wa mbinguni linasema wewe unachunguza moyo na kuangalia moyo wake. Baba, unapomchunguza mkini atatenda dhambi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba, siku ya leo tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwanakondoo.
Kizazi chake, ukoo wake na maisha yake yote tunayakabidhi kwako Mungu Baba wa mbinguni, kwa kuwa kwako ndio kuna rehema na hakuna mwingine mwenye rehema halisi kama wewe Mungu wetu wa mbinguni.
Kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya mwanakondoo. Damu ya mwanakondoo. Kila nguvu ya mapepo, majini, mizimu, uchawi, uganga, mapepo, majini, vifungo vilivyofunga, vilivyomfunga, vilivyomteka, vilivyomfunga, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, kwa jina la Yesu, hayo mapepo kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mliosimama kinyume na hitaji lake, mliofunga hatima yake, mliofunga hatima yake, mliofunga hatima yake, mliofunga hatima yake, enyi mapepo, enyi majini, enyi mizimu, kwa jina la Yesu.
Baba, umrehemu mama huyu, mpe anachokihitaji, ithibitike na ijulikane siku ya leo kwamba wewe ni Bwana, kwamba wewe ni mfalme, kiti chako kinaweza na uweza wako ujulikane siku ya leo kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasimama kinyume siku ya leo na pepo wachafu na uganga ulioko ndani yake uliotendeka juu yake, tunaachilia nguvu yako, tunaachilia uweza wako, tunaachilia mamlaka yako, tunaachilia uweza wako, ufanye katika yako upate kuokoka kama vile alivyoleta baba yako. Baba usikike, Baba kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Moto, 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 moto.
Asante Mungu Baba wa mbinguni kwa rehema. Tunamfunika kwa damu yako iliyokuwa msalaba, damu iliyokuwa na nguvu, yenye uwezo, yenye mamlaka, damu inayoleta amani, damu inayokuongoza kwa Mungu Mtakatifu, inayokuunganisha kwenye ufalme wako, inayokuunganisha kwenye ufalme wako.
Baba, pita kwenye hitaji lake, pita kwenye haja ya moyo wake, pita kwenye hilo hitaji, pita kwenye hilo hitaji, pita kwenye hilo hitaji, pita kwenye hilo hitaji, pita kwenye hilo, kwenye hilo hitaji.
Leo na ithibitike na ijulikane kwamba yuko mbele yako Mungu Baba wa mbinguni, apate faraja, apate hitaji analohitaji kwa jina lako Yesu Kristo.
Pita kwenye hilo hitaji, pita kwenye hilo hitaji, hilo hitaji. Inawezekana si fedha, inawezekana si afya, inawezekana si uchumi.
Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa rehema. Baba, mleta siku ya leo, Baba anavyokuja kwako, tunamleta mbele yako apate faraja halisi anayohitaji kwa jina lako Yesu.
Yesu Kristo, chochote kilichoshikilia uchumi, yawe ni mapepo, iwe ni laana imeshikilia afya, iwe ni kushikilia ugonjwa, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani ikang'oe kila vyovyote vya adui, ikang'oe kila mapepo, ikang'oe kila majini, ikang'oe kila utesi, ikang'oe kila utesi, awe mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu yako apate amani ya moyo, apate utulivu, apate nguvu na uwezo, apate mamlaka mamlaka tengenezwa kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu apate kutenda kazi
Amen. Hebu nyosha mkono wako na wewe nikuombee.
katika jina lako Yesu.
Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo
Bwana Yesu,
Hakina nafasi kwenye kile kilicho changu. Kuanzia sasa, damu ya Yesu ikapenye, ikapenye juu ya uharibifu wa aina yoyote uliosimama kwenye chochote kilicho changu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile nguvu yako iliyopasua bahari ya Shamu ikapasue, ikapasue huo utesi, haya mateso, hiyo laana, hiyo nuksi, hiyo mikosi ikapasuke kwa jina la Yesu. Nikawe huru kuanzia sasa, nikawe huru kuanzia sasa.